Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni siku nyingine tena hii hapa tunakutana katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa napokusogezea magazeti ambayo yamejiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni Jumatatu, wazungu wanaitaga hii hapa ni Blue Monday. Tarehe 8, tarehe 9, kumradhi mpenzi mtazamaji, tarehe 9 mwezi wa 7. Tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi nianze kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu. Nikianza na gazeti hapa la Mwananchi kama unavyoliona hapa, nakuambia Watanzania tunaweza. Huyo ni Rais Magufuli anakuambia akipokea Boeing 787-8, anakuambia inaitwa Dreamliner, anakuambia asema imepatikana kwa kuziba minyororo ya wizi. Anakuambia awapasha wanaobeza, anakuambia awaambia watapata tabu sana, mamia wafurika kushuhudia ujio wake. Pia anakuambia Lugola abadili kauli kuhusu kupotea kwa Azori. Alafu anakuambia hapo Mwigulu sasa njia panda mbio za uraisi. Mpenzi mtazamaji, anakuambia mafuriko yaua watu 27 Japani, 47 hawajulikani walipo. Wanakuambia penalty za vunja rekodi kombe la dunia Russia. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, kama unavyoliona hapo, na pichani anaonekana rais hapa JPM akiwa ndani kabisa kwa rubani pale jana alipokuwa akipokea ndege hizi hapo, ndege hii hapo mpenzi mtazamaji ya Boeing. Alafu kwa nyuma gazeti la Mwananchi wanakuambia Gor Mahia nusu fainali kombe la Kagame, wanakuambia Waziri Lugola aipa ubingwa Croatia. Pia nakwambia penalty za vunja rekodi Russia. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti jingine, ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru wanakuambia imetua JPM, wasiopenda ujio wa ndege watapata tabu sana. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hii hapo habari, wanakuambia watumishi 27 wasimamishwa kazi TAWA. Anakuambia IGP Sirro atangaza kiama kwa wahalifu. Pichani hapa inaonekana hii hapo ndege mpenzi mtazamaji, anakuambia imetua. Ni Boeing hapa na inapatikana kwa jina la Dreamliner. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia Gor Mahia yatinga nusu fainali Kagame, Kagere amtisha Salamba. Pia anakuambia mastraika wageni Yanga wakwama. Hilo ni gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma za michezo pamoja na burudani. Sasa nikamate gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Tanzania Daima wanakuambia Chadema ACT ushirika hatari kwa CCM. Kamati kuu Chadema yaja na uamuzi mgumu. Habari hapo nakuta katika ukurasa wa 4 wanakuambia Lugola abuni mbinu kudhibiti ajali. Wanakuambia Waziri Kigwangalla awasimamisha kazi askari 27. Pia nakwambia Zahera bado yupo sokoni, mpenzi mtazamaji. Alafu nakwambia mbwembwe za tawala uzinduzi wa Dreamliner, ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia Kikwete azua balaa Sabasaba. Habari hapo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili hapo la Tanzania Daima. Ukurasa wa nyume wanakuambia Nikki wa Pili ashtushwa na tozo mpya Basata. Wanakuambia Mo Rashidi aipeleka Simba nusu fainali. Pia anakuambia Zahera bado yupo yupo, kozi ya utimamu kwa waamuzi kufanyika Dar es Salaam pamoja na Mwanza. Hiyo ni kozi ya utimamu kwa waamuzi itafanyika Mwanza pamoja na Dar es Salaam. Kilimanjaro Queens kwanza na Rwanda Challenge, ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapa habari. Moja kwa moja tukamate gazeti la Tanzania kama unavyoona hapo nakwambia JPM wasioitaka ndege watapata tabu sana, asema serikali imedhamiria kutekeleza kwa vitendo miradi ya maendeleo. Kutekeleza. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari, na pichani inaonekana hii hapo Air Tanzania Boeing Dreamliner. Mpenzi mtazamaji, pia nakwambia Chiza ashinda kula za maoni. Huyo ni Chiza anakuambia ameshinda kura za maoni Chadema ACT waungana Buyungu. Alafu anakuambia madanguro yaliza wanawake Mwanza. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba ya mnasa kiungo fundi wa Kiyovu. Pia nakwambia ukurasa wa 20 unaweza kuikuta hii hapa habari. Wanakuambia vita ya visasi rekodi. Moja kwa moja nikamata gazeti nyingine ili hapa la Nipashe. Mpenzi mtazamaji, kumbuka magazeti mengi ya leo ni ujio wa ndege mpya tu.
Wanakwambia wasiosomeka mfumo TRA wasamehewa kulipa faini. Pia nakwambia mwarobaini ajali za bodaboda huu hapa. Mpenzi mtazamaji, pichani inaonekana ndege hii hapo, anakwambia ahueni kwa wenye viwanda. JPM ataja sababu tatu za kufufua ATCL. Hilo ni gazeti la Nipashe kwa nyuma kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji. Katika michezo na burudani wanakuambia Mbappe ageuzwa kosa la Zidane Real Madrid. Wanakuambia Hazard mbona Messi amekubali. Alafu wanakuambia Kan Modric vita England pamoja na Croatia. Hapo nakwambia rekodi na heshima kusakwa Jumatano wakati Ufaransa na Ubelgiji zikilianzisha kesho. Mpenzi mtazamaji, alafu katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Ijumaa Weekend wanakuambia mume aua mke naye ajimaliza kikatili. Mpenzi mtazamaji, habari za kusikitisha hizo. Wanakuambia hivi ndivyo shepu ya Wema ilivyozua tafulani msibani. Mpenzi mtazamaji, ni baada ya kutawala madai ya kukatwa utumbo. Pia nakwambia tamasha kubwa la bure la tusua maisha da live ni Jumapili. Ukuligeuza katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapo nakwambia licha ya ushosti wao siri ya Lulu kutomzika Patrick ya fichuka, mume wa Muna amlipua aanika yaliyojificha. Mpenzi mtazamaji, katika gazeti hapo la Ijumaa Weekend. Nikamate sasa Mwana Sport, gazeti la michezo ili hapo anakuambia Dilunga Simba Mo Banka Yanga, anakuambia hao Simba achana nao, anakuambia Lukaku ashangaa mashabiki Russia, kiungo Mkameruni awabipu mabosi wa Jangwani. Wanakwambia Yanga mzuka Manji arudi. Mpenzi mtazamaji, habari njema kwa Yanga hizo. Mwana Sport pia hapa kwa nyuma wanakwambia Russia kimewaka. Wanakwambia Manchester yamkaribia William baada ya Brazil kutolewa. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwana Spoti ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, tukukaribishe tu kututembelea katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook pale sisi tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Unaweza ukaingia pale kwa jina Mkatavi wa Katavi na ukakuta links mbalimbali pale na ukaweza kutazama matukio mbalimbali pamoja na magazeti mbalimbali ambayo tulikuwa tuna kudondoshea pale. Pia katika ukurasa wako huu hapa wa Instagram pia tunapatikana kwa jina la Mkatavi TV, na hapa kuna neno zuri limeandikwa subscribe. Kama kwako basi umeliona limeandikwa Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya kulibonyeza ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie Jumatatu njema na asante kwa kuitazama Mkatavi TV.